Moja katika vitu ambavyo vinasikitisha zaidi ni kukosa kile ambacho unakitaka kwenye maisha yako, lakini kwa wanawake ni kukosa mtoto. Na hilo limethibitishwa baada ya mwanadada Wema Sepetu akihojiwa na waandishi wa habari Dodoma, aliongea maneno ambayo wengi wametafsiri kama kukata tamaa kuliko kupitiliza. Yeye alizungumza kuwa ameshakubaliana na hali kuwa Mungu kampangia hatopata mtoto na ameshakubaliana na hali hiyo, hivyo anaendelea na maisha yake mengine. Sasa wengi ambao wameona video ile wamemwonea huruma sana Wema Sepetu, na kwa kuwa anastahili kuonewa huruma huko. Japokuwa kuna wengine ambao kidogo wanafungua mafaili na kuzungumza lifestyle yake kwa kuwataka wadada wa sasa hivi wajifunze kupitia hekaya za Wema Sepetu. Yaani kuna sarakasi alizozifanya ambazo mpaka sasa zinamgharimu kwenye maisha yake. Hivyo mabinti wadogo ambao wangependa kufanya maisha ya starehe, maisha ya kujiachia sana, waige basi alichofanya Wema Sepetu kwa kuepuka mabaya yake yote na kufanya mazuri. Sasa faili ikifunguka kwa Wema Sepetu tunaanza mbali sana. Tunaenda kwa mtu anaitwa Charles Baba. Charles Baba ni mmoja kati ya wapenzi wengi ambao mwanadada Wema Sepetu aliwahi kuwa nao wazi. Charles Baba alikuwa ni mwanamuziki wa dansi kupitia bendi ya Twanga Pepeta. Umeona? Katika kupita naye mwanadada huyu mwaka 2016 alizungumza mbele ya waandishi wa habari baada ya Wema Sepetu kuweka wazi kuwa anatafuta mtoto na anatamani sana kupata mtoto na kuthibitisha kuwa na matatizo ya kushika ujauzito. Sasa Charles Baba akafunguka akasema kuwa sio kweli kwa kuwa katika kudate naye alipata mimba yake na walienda mpaka hospitali na ikathibitika kuwa kweli alikuwa na mimba yake. Lakini taarifa hiyo sasa ikaja na maswali mengi kuwa iko wapi, mtoto yuko wapi? Ndipo kauli hiyo inaenda kuleta tafsiri kuwa huenda Wema Sepetu aliitoa mimba hiyo. Japokuwa yeye mwenyewe katika interview zake alizungumza kuwa mahusiano yake na Jumbe, sijui Mr Blue, sijui Charles Baba hayakuwahi kumpatia ujauzito wowote ule. Isipokuwa hapa tunaenda kwa mtu wa pili, isipokuwa wanaume pekee aliyempa ujauzito alikuwa ni marehemu Steven Kanumba. Yaani katika mahusiano yake na Steven Kanumba ndipo alipopata ujauzito. Lakini pia akafungua kwa kuwa ujauzito ule aliutoa. Na hilo ndo kosa ambalo alifanya ambalo analijutia mpaka hivi leo, kwa kuwa huenda Mungu alimpangia yule kuwa ndo mtoto wake wa pekee maishani. Yaani maana yake Wema Sepetu alikiri kuwa aliwahi kutoa mimba ya Kanumba. Umeona? Baada ya hapo sasa anatutajia mwanamume mwingine ambaye aliwahi kumpatia mimba. Yaani Diamond hakuwahi kumpa mimba kabisa. Na katika moja ya interview zake alisema kuwa baada ya kuachana tu na Diamond alisikia kuwa Diamond amempa mimba mwanamke mwingine, jambo ambalo lilimuuma sana. Na kweli Diamond baada ya kuachana na Wema Sepetu alienda na wanawake wengine kadhaa kadhaa ambao ikiwemo VJ Penny. Penny inasadikika alipata mimba Diamond naye akafanya kosa lile la kuitoa, na mpaka sasa tujui hali yake. Lakini mwanadada Zari ndiye aliyefungua vizazi vya Diamond na kuonyesha kwamba Diamond ni mwanaume mwenye mbegu ambazo zinazalisha. Sasa Wema Sepetu hayo yalimuumiza sana na kusema kuwa aligundua kuwa yeye ndio chanzo cha matatizo yote. Sasa tukiacha hapo, anamtaja mwanaume mwingine wa tatu ambaye si mwingine bali ni Idris Sultan. Akiwa ametoka jumba la Big Brother na mamilioni kadhaa. Idris Sultan aliingia katika mtego wa Wema Sepetu akatembea naye, na huko ndipo ambapo watu wanasema alifilisiwa fedha zake zote za Big Brother. Yaani ndani ya mwaka mmoja mamilioni yalikuwa ni shilingi. Yeah. Na mwanaume huyu yani Idris Sultani akapambana kurudisha fedha zake. Anasema alipambana, alihaso kweli kweli Na mpaka sasa ana fedha zaidi ya hizo alizozipata Big Brother. Sasa warembo ambao wanatajwa kumfilisi Idris Sultan, Wema Sepetu akiwemo, ambayo watu ambao wanamfahamu alikuwa na maisha expensive sana, expensive to the maximum, ambayo Idris Sultan aligharamia. Sasa unaambiwa mahusiano hayo yakampatia Wema Sepetu mimba. Kosa lake ambalo anasema ni kwamba kwa kuwa alitukanwa sana kuwa hashiki mimba na nini mgumba, alianza kuposti kuanzia tu matokeo ya ujauzito, yani kuanzia tu kipimo kwamba ana ujauzito, alianza kuposti mitandaoni, alianza kufanya fujo, umeona. Lakini bahati mbaya sana anasema miezi mitatu haikufika, alisikia tu kitu kinashuka tumboni, na baada ya kupelekwa hospitali aliambiwa ujauzito umechoropoka. Ndipo mwenyewe akasema kuwa mama yake alimwambia ni kwa sababu ya kutangaza ujauzito, mimba haitangazwi. Kwa kuwa tu kuna watu wabaya wengi ambao huenda walimtaka aendelee kukosa mtoto. Kwa hiyo hilo ndio kosa la pili ambalo Wema Sepetu analijutia. Lakini baada ya sarakasi zake hapo katikati, Wema Sepetu anaingia katika majuto mengine baada ya kudaiwa kupata tena mimba na Whozu. Bwana mdogo Whozu alitaka kupindua historia kwa kutembea na dada yake, yani tuseme Lishangazi, lakini kumpa mimba. Jambo hilo ambalo mwenyewe Whozu anasema alifanya, alimpa mimba Wema Sepetu mwaka jana, lakini bahati mbaya pia ilitoka, na yeye anasema alijilaumu kwa kuwa wakati akiwa mjamzito aligombana gombana, kumbe ilimpa stress, mimba ile ikatoka kwa Wema Sepetu. Hii yote inasema nini? Inasema kuwa pengine madhara ya kufanya abortion, kutoa mimba, inaweza kumkosti mwanamke maisha yake yote. Wema Sepetu anakiri kuwa anapenda sana watoto na inamuuma sana, pamoja na kukubaliana na ukweli. Kwa hiyo historia yake pia nayo inamhukumu kama hivyo, kwa huenda amejitakia. Na vijana au mabinti wajifunze kuwa mimba ni zawadi kutoka kwa Mungu na haipaswi kukataliwa kwa kufanya abortion.